Mikakati yangu ya kwanza kabisa ni kuona kuwa shirikisho tunapata ofisi, kwa sababu nafikiri tulio wengi tunafahamu kuwa ofisi za shirikisho zilikuwa ziko pale uwanja wa Amani, lakini kwa nia njema kabisa ya serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuwa kuna marekebisho ambayo yanafanyika katika uwanja wa Amani, hali kadhalika na uwanja wa Gombani kule Pemba. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo imekuwa kuwa ofisi za ZFF ambazo hapa Unguja zilikuwa zipo uwanja wa Amani, kule Pemba zilikuwa katika uwanja wa Gombani, imebidi sasa tuondoke. Miongoni mwa shughuli au mambo au ajenda ambazo tulizungumza ni kuona jinsi gani mchakato wa kuanza kuipitia na kuona kama kuna haja ya kurekebisha kanuni zetu. Hilo tayari limeshaanza, na si hilo tu kwenye kanuni, lakini pia kanuni iendane na mfumo, yani ile system yenyewe ya mambo ya kuhamisha wachezaji na usajili wa wachezaji. Kwa hiyo hilo linaendelea.
Mabadiliko gani hasa ambayo wewe unatamani uyafikie?
Asante sana. Mabadiliko makubwa ambayo ningetamani niafikie ni kuona kuwa timu zinapata udhamini wenye kujitosheleza, lakini bila kusahau kama ulivyosema, soka la wanawake, soka la watu wenye ulemavu, soka tunaita beach soka, yani soka la ufukweni, lakini pia tusisahau vijana kwa jumla yake.
Ni lipi neno lako sasa kwa wapenzi wa soka na wananchi wa Zanzibar katika kuhakikisha soka la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla linazidi kutambulika na kupiga hatua kimataifa?
Kikubwa kama nilivyosema mara ya kwanza ni kuwa sasa sote kwa pamoja, kama kulikuwa kuna makundi, kama kulikuwa kuna watu pengine hawajaridhika au hawajafurahi, ingependa kuona fulani ndio ameshinda, uchaguzi ulishakwisha, tuachane na hayo, tujenge nchi yetu. Kama nilivyosema ni kuwa ni kwa maslahi na maendeleo ya mpira wetu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.